Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sitaki tu kuwahimiza mnunue kitabu hiki na mkisome, bali nataka kuwahimiza sana muanze kutafakari kuhusu jinsi mnavyofikiria kuhusu watu wengine. Unajua, ni rahisi sana kuwa na fikira za kukashifu na kuhukumu kuhusu kila mtu unayekutana naye au unayekuwa karibu naye. Wakati mwingine mimi hujipata nafikiria mambo ambayo si ya kutia moyo sana kuhusu watu wengine, na wakati mwingine ni watu ambao hata sijawaona kwa muda mrefu, na kwa kweli ni jambo lisilo la maana na si tabia ya kumcha Mungu kabisa. Ni sharti tugundue kwamba akilini ndipo mahali pa vita, ni pahali ambapo shetani hujaribu kutia fikra mbaya ndani yetu, huku akitarajia kwamba atatushawishi kufikiria kama yeye anavyofikiria na tushike njia zake za kufanya vitu. Lakini Biblia inatufunza kwamba tunapaswa kuangusha fikra mbaya na nadharia mbaya na mambo yote yanayoinuka kinyume cha elimu ya kweli ya Mungu. Na hiyo inamaanisha kuwa na fikira ambazo zinaambatana na neno la Mungu. Kwa hivyo, unajua, Mungu kamwe kamwe hajafikiria hata fikra moja mbaya juu yako. Sasa hebu fikiria hiyo. Unaweza kuwa na uhakika na Mungu na uamini kwamba hana fikra mbaya juu yako. Na hatuwezi kuwa na uhakika kama huo na watu wengine, lakini tunaweza kuwa na uhakika na Mungu. Basi ikiwa tunataka kumcha Mungu au tuwe kama Kristo, tunahitaji kujifunza kutofikiria fikra mbaya juu ya watu wengine. Unajua, ni vigumu sana kuwa na fikra mbaya juu ya mtu kisha umtendee kama vile Mungu angetaka umtendee unapokutana naye ana kwa ana au unapokuwa naye katika kikundi. Na hiyo ni kwa sababu matendo yetu hufuata fikra zetu. Kwa hivyo nataka kuwahimiza muwe na huruma zaidi katika jinsi mnavyofikiria juu ya watu. Msifikirie tu juu ya ubaya wao peke yake, bali fikirieni juu ya uzuri wao wote. Nahimiza, fikirieni zaidi juu ya uzuri wao. Fikirieni zaidi juu ya uzuri wao akilini mwenu. Unajua, naweza kuketi hapa na nifikirie juu ya kitu kimoja au viwili visivyo vizuri juu ya mtu fulani, au naweza kufikiria juu ya vitu 25 vilivyo vizuri sana kuhusu mtu huyo. Na naamini kwa dhati kwamba kadri tunavyozidi kufikiria juu ya uzuri wa watu badala ya kufikiria kuhusu matatizo walio nayo, ndivyo tutakavyozidi kuwafurahia na urafiki wetu utakuwa mzuri zaidi. Basi wewe huwa na fikira gani juu ya watu wengine? Anza kuzingatia jambo hilo na uwe na fikira ambazo zinaambatana na neno la Mungu. Naamini kitabu hiki kinaweza kuwa baraka kubwa kwako, na nataka nikuhimize ukipate na uanze kukisoma mara moja. Kufurahia maisha yako ya kila siku, na tilia mkazo kila siku. Mtu yeyote anaweza kufurahia sherehe, siku ya kulipwa mshahara, kwenda likizo, kwenda kununua vitu, lakini je, maisha ya kawaida ya kila siku? Na je, kuosha vyombo, kwenda dukani, kukata majani, kupeleka gari gereji, kuendesha gari katika msongamano wa magari Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Wangapi kati yenu mnaelewa ninachosema? Sawa. Basi nafikiri unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya hivyo. Kweli naona hivyo, mtu wa kawaida hawezi kufanya hivyo. Nafikiri tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kitu kingine ambacho tunahitaji sana, ambacho ni muhimu sana, ni mtazamo tofauti wa maisha. Kila kitu tunachofanya kinaweza kufanywa kama huduma kwa Mungu. Hiyo ndiyo naita kuishi pamoja na Mungu. Yaani, unaweza kuchukua kitu cha kawaida tu kama kwenda sokoni, lakini ukiamini kwamba Mungu yuko pamoja nawe unapoenda huko, na hata unakuwa na ushirika naye unapoenda, na useme tu, Mungu, nafanya jambo hili kama huduma kwako. Je, unajua kwamba Mungu anajali kuhusu kila sehemu ya maisha yako? Yeye si Mungu hakuoni tu wakati unaenda kanisani. Yuko pamoja nawe kila wakati, kila mahali. Hakuna hata sekunde moja ya maisha yako ambayo Mungu hayupo pamoja nawe. Kwa hivyo acha kumpuuzilia mbali kila wakati. Amen. Nimesema acha kumpuuzilia mbali kila wakati.
Na ufikirie kwamba uhusiano wako na Mungu ni wakati unapojipata katika hali ya dharura maishani mwako. Kwangu mimi, mojawapo ya mambo yaliyobadilisha maisha yangu kabisa ni kugundua kwamba Mungu anajali kuhusu mambo yote ninayofanya na anataka kushiriki na kujumuishwa katika kila jambo ninalofanya, na kwamba kuna, unaona, mambo ya kawaida yanaweza kuwa mambo yasiyo ya kawaida kabisa unapoyafanya pamoja na Mungu. Amen. Basi nataka mjaribu kufanya hivyo. Hamtajuta kufanya hivyo. Furahieni maisha ya kila siku. Fanya kila kitu kama huduma kwa Mungu. Kisha jambo la mwisho ambalo ni muhimu mno, fanya uamuzi kwamba utaacha kutamani kuwa na maisha kama ya mtu mwingine au maisha mengine kando na yale ulio nayo sasa, na kwamba utafurahia maisha yako. Ingawa kuna mambo usiyoyapenda maishani mwako, kila mtu ana mambo asiyoyapenda maishani mwake. Kila mtu. Leo nikifika nyumbani itabidi nifungue mizigo yangu kisha nifungashe tena. Woohoo! Nitafanya hivyo kama huduma kwa Mungu na nitafurahia kufanya hivyo. Lakini unajua nini? Ni sharti ujikumbushe hivyo, la sivyo utaishi maisha yako ukisema naogopa hili, naogopa lile. Kisha unaweza kuanza kuwa na mtazamo mbaya juu ya mambo mengi ambayo ni lazima uyatekeleze. Na kama huna budi kuyatekeleza, basi kwa nini ufadhaike na uwe na mtazamo mbaya kuhusu mambo hayo? Kusema ukweli, nataka sana muelewe jambo hili. Wewe, maisha yako yanaweza kuwa ya ajabu sana kwako, na unaweza kuyafurahia ikiwa utajifunza kuwa na mtazamo tofauti juu ya hali za maisha. Unajua, daima nilitaka maisha yangu yabadilike. Unaelewa hali hiyo? Nataka tu maisha yangu yabadilike. Basi unajua nini? Huenda hayatabadilika. Yanaweza kuwa mabaya zaidi, huenda yakawa mazuri zaidi, lakini wewe unaweza kubadilika. Na mimi niligundua kwamba naweza kubadilika. Naweza kubadilisha mtazamo wangu wa maisha. Wacha kungoja maisha ya kufanyie jambo fulani na uamue kwamba nikiwa pamoja na Mungu na kupitia Mungu naweza kufurahia kila hali ya maisha yangu. Sipendi kungoja, na hata nimefurahia kungoja. Wakati mwingine huwa hata siamini ni mimi, niko tofauti sana na jinsi nilivyokuwa hapo awali. Unaweza kujifunza kuwa na amani na ufurahie uwepo wa Mungu katika kila kitu unachofanya kwa kurekebisha mtazamo wako kidogo tu. Wangapi kati yenu mnaposikiliza neno mtagundua kwamba linarekebisha mtazamo wenu kidogo? Amen. Na hivyo ni vizuri. Haya, Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Mojawapo ya vifungu ninavyopenda zaidi katika Biblia. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Una adui naye ni Ibilisi. Watu wengi huenda kanisani maisha yao yote na kamwe huwa hawafunzwi wala hawaelewi kwamba wana adui, kwamba Ibilisi anawachukia. Ibilisi hafurahii kwamba umempokea Kristo kama mwokozi wako na wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini sasa kwa vile wewe ni mtoto wa Mungu, kitu kimoja ambacho hataki ukipate kabisa ni kufurahia hali hiyo. Amejitolea kwa dhati kukufadhaisha. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu amekatiza hali hiyo. Yesu alisema nilikuja. Si mnapenda hiyo? Ili muwe na uzima kisha mufurahie. Ili muwe na uzima kisha mufurahie. Hebu tafakari hiyo. Si kupumua tu na kuishi maisha duni mpaka tutakapofika mbinguni, bali tuwe na uzima na tuufurahie. Yesu alikufa ili tuweze kwenda mbinguni, dhambi zetu zisamehewe, lakini pia ili tufurahie maisha yetu na tuwe nao tele kikamilifu kiasi cha kufurika. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu kwamba ufurahie maisha yako. Sijui una mawazo gani kuhusu hiyo, lakini nimejifunza kwamba nisipofanya hivyo kwa kukusudia, basi kuna uwezekano sitafurahia maisha yangu. Nitasema hivyo tena, usipofanya hivyo kwa kukusudia, basi utakuwa na ule mtazamo wa kusema naweza kufurahia siku ya kulipwa mshahara na siku ya likizo na ninapoenda madukani na ninapofanya yale mambo yote mazuri ya maisha, lakini hiyo haiwezekani. Kwa sehemu kubwa Maisha ni ya kawaida tu, ni mambo yale yale. Sasa nimezungumza kuhusu mambo kadhaa tofauti katika kongamano, njia unazoweza kufurahia maisha yako zaidi, lakini leo nitazungumza kuhusu mambo mengine na nitawapa taarifa nyingi sana. Yote ni mambo ya kawaida kabisa, kwa sababu unajua sisi kama Wakristo hatuelewi tu juu ya wingu fulani mahali fulani huku tukiimba nyimbo. Bado tunahitajika kufanya mambo ya kawaida ya kila siku ambayo watu wengine wote wanafanya. Basi leo nataka kuzungumza nanyi kuhusu kurahisisha maisha yenu. Wangapi kati yenu wanahisi kwamba wakati mwingine maisha yanaweza kutatanisha sana? Sasa hebu niwaulize hivi, hata kama maisha hayatatanishi, ni wangapi kati yenu ni hodari katika kuyafanya tatanishe? Unaona, mimi ni hodari sana katika jambo hilo. Nimejifunza mengi na bado najifunza mengi zaidi, lakini na mimi ni mtu ambaye mambo yangu si rahisi sana. Yaani, kwa kiwango fulani mimi ni mtu wa kutatanisha. Na pia nitazungumza nanyi kidogo leo kuhusu kuwa na kiasi, kwa sababu katika Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 inasema, Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo ikiwa anatafuta mtu, haipaswi kuwa ni wewe na haipaswi kuwa mimi. Anazunguka zunguka akitafuta mtu. Kisha baada ya mstari huo inasema, kumradhi, ni kabla ya hiyo inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba tunaambiwa kwamba njia moja anayotumia kuingia maishani mwetu ni wakati tunapokosa kuwa na kiasi. Hii inamaanisha kufanya kitu kupita kiasi au kwa kiasi kisichotosha. Neno la Mungu linasema tunapaswa kufanya mambo kwa kiasi na tufanye mambo kwa utaratibu unaofaa. Mungu siye chanzo cha kuchanganyikiwa. Yeye hufuata utaratibu kwa dhati. Na ikiwa huamini hiyo, basi hebu zingatia maagizo yote yaliyotoa kwa ajili ya ujenzi wa safina au hekalu. Hapo tunaona jinsi alivyozingatia maagizo kwa dhati. Katika Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa 38 tunaona hadithi tunayoita hadithi ya Mariamu na Martha. Na baadhi yenu hapa leo mngekuwa zaidi kama Mariamu na baadhi yenu mngekuwa zaidi kama Martha. Mimi bila shaka niko kama Martha. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Ana roho safi. Hata alikuwa na uhusiano wa kibinafsi na Yesu, walikuwa marafiki. Alikuwa amefurahi kwamba Yesu alikuwa hapo, lakini najitayarisha kuwaonyesha kwamba hakujua jinsi ya kumfurahia. Alikuwa anajishughulisha kupita kiasi na kutayarisha vitu, akafikiria hiyo ndiyo njia ya kufurahia uwepo wa Yesu hapo. Sasa sijui nyinyi, lakini ninapokuwa na wageni wakati mwingine huwa najishughulisha sana na kutayarisha kila kitu cha sherehe kiasi kwamba hata najipata sina muda wa kufurahia watu walio katika sherehe hiyo. Na huwa nafanya mambo kupita kiasi. Kwa kawaida huwa nasalia na chakula kinachoweza kutumiwa kwa siku 3. Na Martha pia hakujua jinsi ya kuwa na sherehe na kuifurahia. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Sasa Mariamu alikuwa na uwezo wa kutambua kile kilichokuwa cha muhimu zaidi wakati huo. Je, mnanisikiliza? Kile kilichokuwa cha muhimu zaidi wakati huo, na alijua jinsi ya kuacha mambo fulani ili ajitolee kwa yale yaliyo muhimu zaidi, kisha arudi kwa mambo haya aliyoachana nayo wakati unaofaa. Unajua, kuna watu wengi sana ambao wanapoenda nje duniani wanazingatia zaidi kile wanachotaka kutekeleza na mipango yao, kiasi kwamba wanakosa kuona wakati ambao ungekuwa mzuri sana wa kunena neno linalomfaa mtu, kumsaidia mtu, kumpa tabasamu mtu, kumwambia mtu jambo la kumtia moyo. Na sijui kama mmewahi kusikia nikifundisha jambo hili au la, lakini miaka 2 iliyopita nilianza kuombea kitu kinachoita kipawa cha ufahamu. Niwe na ufahamu wa kile kinachoendelea katika mazingira yangu. Niwe na ufahamu wa kile Mungu anafanya. Kuna mambo mengi sana mazuri mno ambayo Mungu anafanya maishani mwetu. Na hata hivyo tunaweza kuweka akili zetu zote katika miradi yetu binafsi. Hatupaswi kukosa kuona miujiza inayotokea karibu na sisi. Amen. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Sasa ana mtazamo mbaya, kwa sababu Mariamu alikuwa anafurahia wakati wake, naye alikuwa hafurahii kufanya kazi. Sijui nyinyi, lakini mimi nilikuwa na tatizo kubwa katika jambo hilo. Ikiwa nilikuwa nafanya kazi, nilitaka kila mtu afanye kazi. Na kama ningekuwa nafanya kazi na Dave awe anajivinjari akitazama mchezo kwenye runinga, sikufurahi kwamba nilikuwa nafanya kazi. Kwa hivyo nilifanya kazi kwa kelele nyingi. Je, kuna kina dada wote hapa ambao wanaelewa jinsi ya kufanya kazi kwa kelele? Na bila shaka Dave alikuwa tu ni mtu mzuri sana, ni kana kwamba anaishi katika dunia ya kipekee. Na mimi ningetembea tembea huku na huko ndani ya chumba alimokuwa, huku nikivuta mashine ya kutoa vumbi, napumua kwa nguvu na kufunga milango ya kabati kwa vishindo. Naye hata haku, mpenzi, naomba uniletee chai kama unaenda jikoni. Basi Martha alisema, basi mwambie anisaidie. Mwambie afanye sehemu yake. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Mariamu amelichagua fungu lililo jema lenye manufaa kwake ambalo hataondolewa. Sasa wacha niwaulize swali, kama una wageni, ni bora zaidi kwako kuwavutia au kufurahi pamoja nao? Wacha niwaambie kitu, naweza kutatanisha mambo vibaya sana ninapokuwa na wageni. Na huwa nasimulia hadithi hii sana, lakini naikumbuka sana. Nilikuwa kanisani Jumapili moja, kisha nikawaambia watu kadhaa wa shule ya Jumapili ya watu wazima wenzangu, mbona msije kwangu Jumapili ijayo baada ya ibada na tupike vyakula, pengine tuandae chipsi na vinywaji kidogo, sherehe ndogo tu, tuketi na tuzungumze kidogo, chochote kile, unajua. Basi wakati huo ilikuwa ni mimi na Dave na wanaume wengine watatu na wake zao. Kisha kabla siku hiyo haijafika, nilifikiria kuhusu wale watu wengine wote ambao sikualika, ambao yamkini watakerwa kwa sababu hawakualikwa. Kisha nikaanza kualika watu wengine ambao sikutaka waje na sikuwapenda sana. Jamani, umewahi kumwalika mtu yeyote katika hafla yako ambaye humpendi na hukutaka aje katika hafla hiyo, lakini ulimwalika tu ili usije ukamkasirisha? Kisha niliamua kwamba chipsi hazitafaa, kwa hivyo nikaenda nikanunua minofu ya nyama ya bei ya juu mno. Kisha nikasafisha nyumba wiki nzima. Ikanibidi nipande maua ili hata mtu akiamua kwenda nje mambo yawe maridadi. Jiko la kuchoma nyama nikalipaka rangi, nikatoa fanicha za bustani nje. Kusema kweli, wageni walipofika nilikuwa nimemkasirikia Dave kwanza kabisa kwa sababu hakuwa ananisaidia. Hata si yeye ndiye aliyewaalika. Lakini nilikuwa nimekasirika kwa sababu hakuwa ananisaidia. Nilikuwa nimetumia pesa nyingi, kwa hivyo sasa nilihisi kukerwa na wageni hao, hata sikuwataka kwangu. Na nakumbuka, na huo ni mfano mmoja tu, na kuambia naweza kutatanisha. Jamani, nilileta hali ya kutatanisha katika sherehe ya Krismasi. Jamani, naweza kutatanisha sherehe ya Krismasi. Sasa nimerahisisha mambo kiasi kwamba naweza kusema nataka tununue vocha za duka. Nataka tuzinunue kutoka kwa duka gani? Amen. Tunaweza kufanya maisha yawe rahisi ikiwa tunaamua kuacha kuleta hali za kutatanisha katika mambo ambayo hayafai kuwa ya kutatanisha. Ni wangapi kati yenu kina dada amewahi kugombana na ume zenu kisha mlipoenda kulala usiku huo mnasema hamtaki kuwagusa hata kidogo?
Unalala mbali kabisa na yeye, hata uko karibu kuanguka kutoka kitandani. Unapigwa na baridi usiku nzima kwa sababu huwezi hata kumwomba blanketi. Sitakuomba kitu chochote. Basi ni nani alikuwa mwerevu na ni nani alikuwa mpumbavu? Dave alikuwa amejifunika vizuri, alilala vizuri. Na nilifikiri kwamba nilikuwa namlipizia kisasi kwa vitendo vyangu. Rahisisha maisha yako. Mtu anapoumiza hisia zako au anakukera au kukughadhabisha, msamehe na uachane na jambo hilo. Jisaidie wewe mwenyewe kwa kusamehe. Lakini hiyo si haki na si sawa. Basi unajua nini? Mungu ni Mungu wa haki. Na ikiwa kweli mtu anakukosea, na uende mbele za Mungu na uwe tayari kumsamehe na umwache kwenye mikono ya Mungu, basi yule anayekukosea hataendelea kwa muda mrefu sana kabla ya Mungu hajamkabili, alimradi mtumainie Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye mtetezi wetu mkuu. Sasa kuleta hali ya kutatanisha kunamaanisha kufanya kitu kiwe kigumu, kiwe hakieleweki vizuri. Mambo ya kutatanisha ni vigumu kuyaelewa, yanatuchanganya, yanatutatiza, lakini mambo rahisi, napenda hii. Neno rahisi linamaanisha kitu kilichoundwa na kitu kimoja. Si vigumu kuelewa bila kuongezwa kitu kingine au kurekebishwa. Hakina udanganyifu bali kina uaminifu bila kichini chini. Haya, huu hapa mfano mzuri, Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo yote mengine yatashughulikiwa. Jamani, hivyo ndivyo inavyosema hasa. Zingatia kutafuta ufalme na vitu vingine vyote unavyohitaji maishani, matatizo yote uliyo nayo Mungu atayashughulikia na kuyatatua. Lakini sisi hufanya nini? Tunapuuza kutafuta ufalme, hatuna wakati na Mungu kwa sababu tunajaribu kushughulikia ratiba yetu yenye mambo mengi, mambo ambayo hutufanya tulalamike kila wakati na yanatuchosha na kutufanya tusielewane na watu kwa urahisi. Naenda mbio sana. Unajua, najaribu kumwingiza Mungu katika ratiba yangu. Najaribu kumwingiza Mungu katika ratiba yangu. Usijaribu kumwingiza Mungu katika ratiba yako, ingiza ratiba yako katika Mungu. Mmempa sehemu ya Jumamosi yenu. Wengi wenu wakati wenu wa kupumzika ni Jumamosi na Jumapili peke yake. Kisha yamkini mtatumia sehemu ya Jumapili yenu kanisani. Kwa hivyo muda huu mnaotumia hapa leo una thamani kubwa sana kwenu, ni muhimu sana kwenu. Lakini naweza kuambia kwamba si muda ambao mmepoteza, ni muda mliowekeza katika Mungu, na Mungu atafanya mambo mengine yawe rahisi zaidi kwenu. Na nataka mtafakari jambo hilo. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na Zaburi 27:4 ni kifungu kingine ambacho kinafanana sana na hicho tulichoangazia na kinaendelea mpaka mstari wa 8 ikiwa unataka picha kamilifu. Mfalme Daudi alisema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Ni vipi unaweza kuwa na uhakika kwamba adui yako hatafanikiwa katika mashambulizi yake dhidi yako? Fanya kitu kimoja unachotakiwa kufanya ambacho ni muhimu zaidi: utafute ufalme. Mmefanya jambo la hekima kubwa kuwa hapa leo. Ni hekima kubwa unapoamka asubuhi na utumie nusu saa, saa moja au dakika 15, au ufuate mpango wote ule unaofuata unapokutana na Mungu kabla hujaondoka nyumbani kufanya kitu chochote kingine. Njooni kwangu, Yesu alisema, nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nitapumzisha roho zenyu na kuzipa nguvu mpya. Si mnapenda hiyo? Mungu anaweza kufanya vitu vigumu viwe rahisi. Tunaweza kufanya vitu vigumu kwa urahisi ikiwa kwanza tutampa Mungu nafasi ya kwanza maishani mwetu. Wangapi kati yenu mmegundua kwamba ibilisi hukupiga vita zaidi unapokutana na Mungu kuliko wakati wowote mwingine? Na hivi ndivyo mambo huwa kila mahali ninakoenda. Na nataka kuambia kitu, kukutana na Mungu ni kitu ambacho watu huona ni vigumu sana kukitengea muda.
Kuna vitu vingi sana vingine visivyo na maana vya upuzi ambavyo sisi hufanya kwa muda wetu. Tunahitaji kuwa na muda na Mungu.